Mtazamaji, kaunti 38 nchini ziko katika hatari ya kukumbwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha humu nchini.
Na tayari zaidi ya watu 1,000 wameathirika na mafuriko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa huku mamia ya wakazi wa kaunti ya Nairobi wakikadiria hasara kubwa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo.
Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Charles Kirandi akifungua mlango wa nyumba yake katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben. Ndiyo hali ambayo familia tano hapa zimejipata ndani kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo, wakilazimika kutafuta msaada kutoka kwa majirani, kwani hali hii inawaweka wao pamoja na wanao katika hatari ya kupata magonjwa.
Mi watoto wangu wanalala chini. Sasa mvua iliingia kwa nyumba, watoto wananiambia tu maji imetuingilia. Kweli kuangalia matresi yote imeloa maji. Nikawaamusha tukakaa kwa kitanda. Asubuhi imefika, nikachukua watoto nikapeleka kwa jirani hapo juu. Sasa tunaomba serikali tusaidie.
Tumekuwa na maunga hapo kwa nyumba, mambo kila kitu, tuna mattress ya mahali ya sakulala. Tumekaa kwa meza huko juu, hata kwa maji ndani kama chura mpaka asubuhi.
Si hawa tu, kwani ziara yetu katika mtaa huu inadhihirisha hali sawia na ambayo imechangiwa pakubwa na shughuli za ujenzi wa barabara unaoendeshwa na idara za huduma jijini, hali ambayo kulingana na idara za serikali zinazohusika na hali ya anga huenda zikakumba kaunti 38 nchini haswa wiki hii kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa. Tayari watu 1100 nchini wameathirika na mafuriko, kaunti ya Busia ikiwa na idadi kubwa ya watu 600 walioathirika. Kaunti ya Kisumu katika maeneo ya Nyando, waathiriwa 500 bado hawajarejea nyumbani baada ya kuathirika msimu uliopita na huenda wakaathirika tena. Kaunti ya Tana River ina waathiriwa 120. Maeneo ya Magharibi, Nyanza, Bonde la Ufa na kaunti ya Tana River zikiwa katika hatari ya kupata mafuriko. Tayari maeneo kadhaa shughuli za usafiri zimelemazwa baada ya mvua kubwa kuharibu barabara. Katika barabara ya Mombasa, hali imekuwa hivi mchana kutwa, madereva wakitumia tu barabara moja baada ya magari kufurika barabarani, baadhi magari yao yakiharibika baada ya kupita ndani ya maji.
Nimeamkia leo nikakwama kwenye ile maji, gari yangu ndio hiyo imeharibika. Sasa ikabidi nilipe breakdown tena nivutwe.
Ni hali inayolaumiwa kwa ukosefu wa maeneo ya kupitisha maji taka na ujenzi wa barabara ya expressway. Katika kampuni ya Kamax iliyoko katika barabara ya Ngong, wamiliki wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya miti kuangukia magari kadhaa ya kifahari na kusababisha uharibifu mkubwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.